Ndugu yangu Muislamu, unafahamu kwamba kupendana ni katika dini? Unafahamu kwamba kumpenda Mtume na kumpenda Allah ni katika kukamilisha mtu dini yake? Abu Umama amepokea hadithi, Bwana Mtume anasema, man ahabba lillah wa abghadha lillah wa a'ta lillah wa manaa lillah faqad istakmala al-iman. Rawahu Abu Dawud. Man ahabba lillahi, atakayependa kwa ajili ya Allah, wa abghadha lillahi, akachukia kwa ajili ya Allah, wa a'ta lillahi, na akatoa kwa ajili ya Allah, wa manaa lillahi, na akazuia kwa ajili ya Allah, faqad istakmala al-iman, huyo amekamilisha imani yake. Na hii dunia kama sikupendana si chochote. Wanasema laula alhub, kama sio mapenzi, kama sio kupendana, usingeona leo watu wanakuja nyumbani kwako na kombe la futari au sahani ya futari, kwa sababu anakupenda na anakujua wewe ni ndugu yake. Asinge mtu kutoa kitu mfukoni kwake akakupa, asingekuja kukuzika, asingehudhuria harusi yako, asingekuja kwa wito uliomuita, asingekupa binti yake, wala asingekubali kuolewa na wewe, wala asingekubali kukuoa wewe mwanamke. Hapa penzi ndo linafanya kazi hiyo. Nani anaoa lakini namuoa tu lakini simpendi? Nani? Ni nani huyo? Na kama ndoa zitakwenda hivyo, hakuna thamani ya ndoa hiyo. Ndio maana Allah anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Katanguliza Allah mawadda. Mawadda ni nini? Ni nini mawadda? Mahaba, mapenzi, tena yale ya juu kabisa, mawadda. Sio katika ndoa tu, pahala popote, pahala popote lazima kuwe kuna kupenda. Ndio nasema laula alhub lama ta'allaqa ghusnun ala ghusnin, kama si penzi, kama si mapenzi, usingeliona tawi limelala juu ya tawi mwenzake. Ukiona mti umelaliana hivi, nasema pia yale ni mapenzi baina ya miti yenyewe kwa yenyewe, viumbe vingine pia wanapendana. Ndio maana kamlalia mwenzake, wala husikii kelele kwamba unaniumiza, wamelaliana. Na sisi tunapendana, na mara nyingine yanatokea kukaruzana baina yetu, lakini unavumilia kwa sababu tunapendana. Sasa kupendana ni katika dini, kupendana ni katika dini. Bali Mwenyezi Mungu anasema mwisho mwisho wa suratu Maryam kule, innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu nini wudda. Wale waliomwamini Mwenyezi Mungu na kufanya maneno mema, mambo mema, Mwenyezi Mungu atawajalia upendo, atawajalia mapenzi. Yaani wewe ukiwa na iman, ukiwa kazi yako kufanya mema, Mwenyezi Mungu atajenga na kuumba na kutengeneza mapenzi. Allah atakupenda, Jibril atakupenda, malaika atakupenda na viumbe wenzako watakupenda. Uone raha we kama unapendwa, uone raha. Na mapenzi yenyewe si kwa sababu ya kitu. Tambua, unajua mapenzi ambayo watu wanayajua kwa wingi huwa yanatengezwa, hayo pia ni mapenzi, lakini tunayoyazungumza hapa ni mapenzi haya tusiyo yatengeneza. Haya mapenzi ya kutengeza ni kama vile kijana, kesho nikamletea kofia nzuri kama hii yangu, kesho kutwa nikamletea kanzu, kesho kutwa nikamletea simu, kesho kutwa nikamletea saa. Mfano tu, sikuletei. Utaona kidogo kidogo, hata kama alikuwa ananichukia anaanza kunipenda, kwa sababu ana kitu ambacho kimetengeza nini.
Ndio maana wanaume wengine wanahonga ili wachume nini, na saa nyingine hawapendwi, wanachumwa tu kweli kweli, lakini ndo wanajaribu kurusha zile ndoano zao. Haya mapenzi haya ya kutengeneza, siku nyingine linatokea, siku nyingine halitokei. Mapenzi jirani unamfaa sana, nguo zako kama hazikutoshi, unamwona hali yake, unampa yeye, unatengeneza mapenzi. Lakini Waislamu anakupenda tu kwa sababu wewe ni Muislamu mwenzake, anajua kukupenda Muislamu mwenzake kuna fungu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anapata thawabu. Sasa upendo unaozungumzwa hapa, tunaozungumza ni upendo usiokuwa na sababu hizi za kidunia. Huyu ni bosi wangu, ananipa mshahara, kama vijana wanasema ananiweka mjini, sasa inabidi nimpende. Pengine hata hii kunipenda penda ataniongeza mshahara, kesho atanipa cheo, hatonifukuza kazini. Kwa hiyo kumpenda kwangu mimi kule kuna sababu, sababu ya maslaha ya kidunia. Kumpenda kwangu yule kwa sababu ni rafiki yangu, inabidi hizi sababu nyingine zote zinawezekana zikawepo na zikatengeneza mapenzi, lakini mapenzi tunayoyazungumza hapa, huyu mimi simjui from nowhere, lakini akisema tu ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kumpenda kwangu mimi huyu ni dini. Ndo haya yalokuwepo baina almuhajirina wal ansar, ambayo sisi tunatakiwa bado tuwe nayo. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, wanaomwamini Allah na kufanya matendo mema, Mwenyezi Mungu atawajalia upendo, mapenzi kati yao, kati ya watu, watapendwa, watapendeka na ulimwengu mzima utaona unawapenda.